Cha Klinka cha Cemtech Limited katika kaunti ya Pokot Magharibi na kukipongeza kwa hatua ya uwekezaji wa kihistoria utakaobadilisha mandhari ya kiuchumi ya eneo hilo. Akizungumza katika sherehe hiyo, Rais William Ruto amesisitiza athari kubwa ya uwekezaji wa dola bilioni 45 katika kiwanda hicho, akisisitiza uwezo wake wa kukuza maendeleo na ustawi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa kiwanda cha klinka cha Cemtech Limited, Rais William Ruto alipigia upato mradi huo ambao utasaidia taifa katika kukuza uchumi pamoja na kutoa nafasi za ajira kwa wananchi. Kiwanda hicho kilichoongozwa na kundi la Devki kina uwezo wa kusafisha tani milioni 6 za klinka kila mwaka, sawa na mahitaji ya sasa ya taifa. Kwa kuzinduliwa kwa kituo kipya, uwezo huu unaelekea kufikia tani milioni 11 kila mwaka na kuunda ziada ya tani milioni 5 na kuweka Kenya kwenye ramani katika uzalishaji wa klinka barani.
Ladies and gentlemen, there is absolutely no justification for us to import clinker when we have manufacturing capacity, when we have the raw material. There is nothing that we are going to import to make this clinker here. And if there is any import, it is less than 10%. So this is clinker manufactured in Kenya.
Rais Ruto hata hivyo alisisitiza jukumu la kiwanda hicho katika kutengeneza ajira, huku Wakenya wapatao 11,000 wakiajiriwa moja kwa moja na wengine wapatao 40,000 kunufaika kwa njia isiyo ya moja kwa moja kutokana na kiwanda hicho. Aidha, Rais Ruto amepongeza faida za kiuchumi zinazotokana na kiwanda hicho, akidokeza kuwa wanatoa kodi ya milioni 2 kila mwezi inayofikia bilioni 24 kila mwaka. Rais pia amewahakikishia Wakenya kupungua kwa bei ya saruji kutokana na athari ya ongezeko la uzalishaji wa klinka ambayo anaamini itaimarisha mradi wa serikali ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
And I am firm and determined to make sure that we grow our manufacturing in Kenya. For the last almost 6 years, manufacturing in Kenya has come down from 9% of GDP to 7.2%. Our plan is to take it to 20% of GDP, and it will not go there through miracles, it will go there through investments like what Guru and others are doing in Kenya.
Mwenyekiti wa kundi la Devki Narendra Raval ameunga mkono maoni ya Rais Ruto, akisisitiza athari chanya ya kiwanda hicho katika ajira na uchumi mpana wa eneo la kaskazini mwa Kenya. Raval amewataka wanajamii kuunga mkono mradi huo, akisisitiza faida za pamoja inayotarajiwa.
That this factory will change the perception of Pokot. The Pokot people are hardworking. Pokot people needs the opportunity.
Martin Macharia, Look Up TV.